Habari washonaji wenzangu, nawakaribisha tena kwenye chaneli yangu kwa mara nyingine. Kwa wale wenyeji na kwa wageni nawakaribisha sana. Karibuni hapa tunapata mafunzo yanayohusu ushonaji. Somo letu la leo ni jinsi ya kukata kola ya Queen Anne ama kola ya kusimama. Karibuni sana.
Kwa kuanza, tunatakiwa tuwe na kiwiliwili cha msingi, nusu kiwiliwili cha msingi. Hapa mimi nina kipande changu cha nyuma na nina kipande changu cha mbele, na nitaanza kwa kipande cha mbele. Kwa kuanza, nyoosha mstari kwenye huu mstari huu wa bega huu, zidisha mstari kwa kwenda mbele kama ninavyofanya mimi hapa. Naomba twende sambamba namna hiyo. Ukishazidisha mstari hapo, kuanzia hapa kwenye ncha hapa, hapa kwenye ncha hapa ilipoishia shingo hapa nilipoanzia hapa, pima kwenda hivi sentimita 5, sentimita 5 iko hapo, naweka alama. Kutoka hapa kwenye alama nilipoweka, panda sentimita 1.5, sentimita 1.5 hiyo, alafu tengeneza mstari hapa wa kavu kutokea hapa, unganishe na hii alama, mstari ule wa kujikunja, sio mstari ulionyooka, namna hiyo. Baada ya hapo, kutoka hapa kwenye ncha hii ya shingo ilipoishia, rudi nyuma nusu sentimita, weka alama hapa. Alafu baada ya hapo ulipoweka alama, shuka sentimita 18, weka alama, nyoosha mstari, alafu mstari huu pia peleke hivi, tengeneza kama box hivi. Baada ya hapo, njoo kwenye huu mstari uliopima sentimita 18, tafuta katikati. Kwa mimi hapa ni sentimita 9, naweka alama hapo. Rudi nyuma huku sentimita 2. Angalia jinsi ninavyoweka tepu, naomba twende sambamba. Kwa wale wenzangu ambao wanatumia nchi, nikisema sentimita 8, angalia, geuza tepu yako, angalia sentimita 8 inaangukia kwenye nchi ngapi, then unaishi nayo ili twende sambamba. Baada ya kuweka hii alama, njoo kwenye huu mstari huu, hii raundi ya shingo. Shingo huwa tunashuka sentimita 8. Kwa hiyo kwenye huu mstari wa shingo pima sentimita 2.5 kutokea hapa mwanzo, kutokea hapa pima kwenda hivi sentimita 2.5. Alama unaweka hapa. Kwa hiyo inabidi tutengeneze sasa ile curve kutokea hapa kwenye ncha hii, tutengeneze curve ije mpaka kwenye pointi hii. Tukitoka hapa tuje kwenye pointi hii, tukitoka hapa tunamalizia na pointi hii. Twende pamoja. Tumia rula yako kama unayo, kama huna sio kesi. Nenda tu na mkono taratibu mpaka mambo yatakaa vizuri. Namna hiyo. Alafu tunatoka hapa kuja kwenye pointi hii. Alafu tunatoka hapa tunashuka mpaka hapo kwenye ncha tulipofunga boksi letu. Jamani, hivi vitu vinawezekana hata usipokuwa na rula. Wewe nenda tu taratibu, nenda taratibu mpaka unapata shape yako unayoitaka. Kwa hiyo hapo kwa kipande cha mbele shingo yetu tumemaliza.
Tunaenda kudrafti shingo ya nyuma sasa. Kwenye shingo ya nyuma sasa, kutoka kwenye shingo hapo, kwenye ncha ya shingo, nyosha mstari, alafu pima ule mstari wetu wa awali ni huu hapa, mstari wetu ule wa awali, mstari wa bega. Tukiwa tunapima tunapimaga mstari wa bega, ule mstari wetu wa bega ndio huu hapa. Kwa hiyo nyoosha mstari. Ukishanyoosha sasa, kutoka pale kwenye mstari wa bega ulipoishia, panda sentimita 5 kama hivi, weka alama hapo, sawa. Halafu njoo tena kwenye huu mstari wa bega, kuanzia hapa kwenye shingo hapa ilipoishia hapa kwenye ncha ya shingo hapa, rudi nyuma hivi nusu sentimita kama mimi hapa ninavyofanya, nusu sentimita, weka alama. Unaona alama yetu hii. Alafu kutoka kwenye alama panda tena sentimita 5, sentimita 5 hiyo hapo, nyosha mstari hivi. Baada ya hapo funga boksi lako hivi. Njoo hapa kwenye ncha, shuka sentimita 1 hapa, alafu tengeneza curve hivi, sawa. Baada ya hapo tengeneza curve tena hapa, hatutaki kuwa na engo iliyochongoka hapa kwenye maungio. Kwa hiyo tengeneza curve hivi. Hapa mimi nitatengeneza tu kwa mkono kama hivi, na hapo shingo yetu inakuwa tayari. Sasa ili usije baadaye vikaja vikapishana, unatakiwa uhakiki urefu wa kutoka hapa, urefu kutoka hapa unakuja nayo hivi, unakuja nayo hivi mpaka kwenye bega. Lazima hakikisha vimelingana na urefu wa kutoka hapa, sijui ni urefu au upana wa kutoka hapa kwenye ncha ya shingo hii tuliotengeneza mpaka hapa, kwa sababu baadaye kwenye kuunganisha mstari huu na mstari huu na mstari huu vinatakiwa vimechi. Kwa hiyo hakikisha umepima vimemechi kabla ya kukata. Kama umeona kuna sehemu kimepungua, basi ongezea ili vilingane. Hakikisha kabla ya kukata. Kwa mpaka hapo tunakuwa tumeshamaliza. Taongezea tu sentimita 3 kwa ajili ya zipu, lakini unakumbuka hapa tuliingia ndani, kwa sentimita 3 yetu itaanzia hapa kwenye mstari huu. Tutapima sentimita 3 hapo, 3 3 kwa ajili ya zipu. Baada ya hapo umemaliza, unaweza ukakata sasa.
Hiyo hapa shingo yetu ya Queen Anne ama shingo ya kusimama iko tayari, na kipande chetu cha mbele ndo kama hivi mnavyokiona, na kipande chetu cha nyuma ni kama hiki kinavyoonekana. Kwa hiyo baadaye wakati wa kuja kushona sehemu hii, sehemu hii itaunganishwa na sehemu hii, then unapata shingo yako safi iliyosimama. Basi na huu ndio mwisho wa somo letu la leo, jinsi ya kukata shingo ya Queen Anne au shingo ya kusimama, vyovyote utakavyoiita. Nawashukuru kwa kutizama, naomba msiache kusubscribe channel yangu, naomba mlike kama mmependa video, mshare na washonaji wengine ili na wao wapate kufaidika. Hadi wakati mwingine tutakutana kwenye video ya jinsi ya kushona hii kola. Usikae mbali na chaneli yangu. Bye bye.